Yes, yes. Hallelujah.
Amen.
Utukufu wa Mungu umeshuka, uko hapa.
Amen.
Popote pale ulipo, utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe hapo ulipo.
Amen.
Ni kipindi cha Kaa Uweponi, tunakukaribisha sana. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa ajili ya kanisa la hewani ambalo wanatusikiliza popote pale duniani. Mungu kajifunue tena kwa ajili ya kila mmoja, kaseme naye kwa utukufu wako Kristo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii tena ambayo ametupa. Tumekuwa tunaendelea na somo letu juu ya sifa za mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Tumekuwa tukiziangalia sifa, lakini tukaona kuna mtu mmoja Mungu alimsifia kabisa. Tukaona hebu tumfuatilie huyu mtu aliyefanya mapenzi ya Mungu. Achana na Yesu, twende kwa mtu kabisa kabisa
Amen.
ambaye aliyafanya mapenzi ya Mungu na Mungu akamfurahia. Alikuwaje? Unaona, tukaona kwenye Matendo ya Mitume 13:21 Mungu anaongea habari ya mtu fulani. 13:21 anasema, hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamin, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema. Kumbuka huyu Sauli ni watu walimtaka, ilikuwa ni ushabiki wa watu, na Mungu akasema, Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mfalme, lakini nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamtumikia Mungu, lakini uko nje ya mapenzi ya Mungu, haupo kwenye kusudi la Mungu, lakini unatumika na anakutuma mahali na mahali, na kama unabii unatoa, na kama uinjilisti unainjilisti, kama ni mchungaji, kama ni nini. Lakini hapa tunamsikia sasa, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Yaani Mungu amemuona Daudi. Sasa tukasema huyu Daudi alikuwa na upendeleo kiasi gani?
Mm.
Alikuwaje? Yeah. Tukaanza kumchambua hatua kwa hatua.
Mhm.
Tukaona sifa ya kwanza ya Daudi, alimwamini Mungu kwa yote.
Amen.
Alimwamini Mungu kisawasawa. Ukisoma Zaburi ya 27:1 utasikia anatamba kabisa, nimwogope nani?
Mhm. Mm.
Nimhofu nani?
Mm.
Sio naogopa jamani. Ya, naogopa sasa itakuwaje? Wakijua itakuwaje?
Mhm.
Akisikia fulani itakuwaje? Hapo tayari Mungu amekwambia kitu. Unajua kabisa haya ni mapenzi ya Mungu, lakini hofu inakuondoa kwenye mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Daudi alipokutana na Goliath, wote tunajua jinsi walivyochimbiana mkwara pale, na akasema ninakujia kwa jina la Bwana Mungu.
Mm. Mm.
Na asilimia kubwa walikuwa kwenye mashimo. Ndivyo walivyo Wakristo wengi. Wanakiri jina la Bwana, lakini saa Goliath akitokea kwenye shimo.
Mhm. Wanaingia mashimoni. Mm.
Haya, nasikia anasema, ukisoma Samueli wa kwanza 17:45 utayaona hayo.
Amen.
Zaburi 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Mhm. Mm.
Wangapi wanaogopa mabaya? Unakuta tu jambo baya linakuja au limetokea. Nimekuwa naongea na mtu mmoja sasa hivi ananiambia, yaani shetani jamani, jamani shetani. Nikamwambia, waabudu shetani kumbe wako wengi hapa.
Anamsifia shetani, utafikiri jamani wa ajabu. Mtoto alikuwa hapa hapa, ghafla nashangaa, jamani huyu shetani, jamani. Nikasema Yuko Mungu mkuu sana.
Amen.
Njoo tukuonyeshe Mungu wetu jinsi alivyo.
Mm.
Achana na huyo shetani wake, njoo nionyeshe maajabu ya Mungu wetu.
Ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, alipenda maagizo ya Mungu. Unaona, ukisoma kwenye Zaburi 119:47 mpaka 48, asa nitajifurahisha sana kwa maagizo yako. Ukisoma Zaburi 1:1 unasikia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wakosaji.
Mm.
Unaona? Anapenda kusikia Mungu anasema katika changamoto yoyote unayopitia.
Amen.
Cha kwanza jiulize, Mungu unasemaje?
Mm.
Au hata kama tu kwa akili zako ukisoma neno la Mungu unajua kabisa kwenye jambo kama hili Mungu anataka hiki na hiki sio cha Mungu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini unakuta mara nyingi watu hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu. Hawapendi maagizo ya Mungu. Labda kwa sababu amekasirika sana au ana wivu sana.
Mhm. Mhm.
Sasa naona inapotea potea. Lakini Mungu amesemaje? Okay. Katika jambo kama hili Mungu anasemaje? Haya. Alikuwa mtu wa toba. Si kwamba anayefanya mapenzi ya Mungu hakosei. Anaweza akachemka, anaweza akakosea.
Mm.
Lakini tofauti ya Daudi na Sauli, wote walikosea.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Tena ukiangalia kwa kilo zetu za kibinadamu, cha Daudi kilikuwa kikali zaidi.
Ilikuwa kubwa zaidi. Mm.
Maana yule aliambiwa kapige pale afumaliza wote, yeye akamwacha mmoja tu kwa sema kwamba nikaonyeshe show huko mtaani angalau.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ikamsababisha afutwe kabisa. Kwa hiyo kilichomsaidia Daudi alikuwa na moyo wa toba.
Amen. Mm.
Ukisoma katika Samueli wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka 15 utaona jinsi ambavyo alinyenyekea mbele za Mungu baada ya kuambiwa ukweli.
Mm. Amen.
Baada ya kuambiwa akasema nimemfanyia Bwana dhambi. Na ukitaka kufuatilia toba yake jinsi alivyokuwa akiifanya utasoma kwenye Zaburi ya 51.
Mhm. Amen.
Unaona jinsi anavyojieleza. Na akiendelea kuomba toba, Mungu akaendelea kumfunulia mambo mengi.
Mm. Amen.
Akajiona hana furaha, hana amani, akagundua kumbe tatizo lake ile roho ilikuwepo tangu akiwa kwenye mimba, tumboni mwa mama yake.
Mm. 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 Tumbo la mamake.
Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya toba, unapoomba rehema, Mungu atakufunulia mambo ya ajabu sana.
Mm. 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 Amen.
Utakutana na vitu vingine kuliko ukajitahidi kuendelea kuficha, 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 kumbe ziko roho ambazo zinakutesa.
Mm. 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 Kwa hiyo mtumishi, tuseme Mungu angalii dhambi zako, si ndio? Mungu anaangalia toba zaidi.
Mungu akiangalia anaona wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ni wenye dhambi. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa alipoangalia, sasa kitu ambacho Mungu anakuangalia
Mm.
kwenye Yohana wa kwanza nafikiri mlango wa ngapi, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini yeye ni mwaminifu.
Hatuna. Wenyewe. Mm.
Kwa hiyo pale hajaruhusu kwamba tenda dhambi.
Mm.
Amesema ukisema kwamba huna wakati unayo, unajidanganya, unajiongo mwenyewe.
Unajidanganya. Mm. Mm.
Sasa anasema yeye ni mwaminifu. Ukitubu na kuungama.
Mm.
Lakini sio ile ya kuungama kwamba tunaungama Jumapili, Jumatatu mwendo ni ule ule. Maana ya toba ni kugeuka, kuacha kufanya kile kitendo ambacho ulikuwa unakifanya.
Amen.
Unaona? Sasa ndicho kitu ambacho alikuwa Daudi.
Mm.
Akamwomba Mungu, akatubu, akageuka.
Amen.
Ingawa dhambi ina mshahara wake. Unaona? Mshahara wa dhambi ni mauti. Na hata Daudi mwenyewe ile dhambi aliyoifanya, Mungu akamwambia nimekusamehe, hutakufa.
Ndio. Mhm.
Unaona? Hutakufa. Hutakufa.
Ndio.
Lakini alimwambia nimekusamehe, Hutakufa, lakini upanga hautaondoka nyumbani mwako.
Kinywani mwako. Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu amekusamehe, lakini kuna vitu vitafuatilia. Ndio maana hata changamoto zetu zimetofautiana.
Mhm.
Unachokipitia wewe, anachokipitia yule ni kutokana na historia yake ya nyuma.
Tofauti.
Sasa kwa nini niombe toba alafu bado tena mshahara wa mauti ni nani?
Subiri,
Mshahara wa dhambi ni mauti. Bado ile dhambi tu nitaikuta kwamba itaninyemelea na nitakuwa nayo. Sasa kwa nini niombe toba na wakati najua hicho kitu bado hakitaondoka?
subiri. Kusamehewa dhambi yani ni hatua moja kubwa sana. Sawa? Kusamehewa dhambi, sawa.
Dhambi.
Lakini madhara ya dhambi kuondoka ni hatua nyingine. Sawa? Daudi alisamehewa dhambi, yani mahusiano yake na Mungu yanaendelea. Sawa? Lakini kuna doa ambalo likaleta udhaifu mpaka kwa watoto wake. Unaona, wengine wakaanza kubakana, wengine wakachukua wake zake wakalala nao hadharani. Ulifanya kwa siri, lakini yatakuwa wazi. Lakini nina habari njema. Naona Nancy amekasirika kabisa. Nina habari njema kwamba hili lilikuwa agano la kale. Agano Jipya, Yesu asamehe tu, anaondoa kabisa.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio utofauti wa agano la kale.
Na Agano Jipya.
Agano la kale vilikuwa vinafunikwa
Mhm.
na kumbukumbu lake kila mwaka lazima dhambi zako zote urudi kuchinja kondoo.
Mhm. Mm.
Na ndio maana akasema sasa hii damu
Mhm.
inakomesha kabisa. Kama nakwambia, kama wewe hata ulikuwa umetokea kwenye familia iliyochafuka kiasi gani, hata ilikuwa ya kichawi kabisa, lakini wewe unaweza ukaokoka ukageuka kwa mtumishi mkubwa sana, na kwa kupitia wewe hata familia nzima ikakombolewa.
Amen. Mhm. Amen. Mm. Amen.
Inalipa kisasi.
Amen.
Hapo hapo mtumishi umesema kwamba kwa kupitia labda mimi Nancy, labda na vifungo ama nimetoka kwenye ukoo ambao ni utata sana labda, ama kwetu labda walikuwa wanatambika hivyo.
Yeah.
Sasa lakini nimekuja nimeokoka.
Yeah.
Nilipookoka nimeokoka siku ya kwanza, labda nilikuwa na vifungo vingi sana, sijafunguliwa kwa wakati huo, na nimeshaokoka.
Yeah.
Lakini nilipookoka pale pale nikajaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Sasa nilivyojaa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kunitumia pale kwa sababu mimi nina uovu na bado sijatoka kwenye vile vifungo, sijafunguliwa. Au inakuwaje?
Inachokuwa unapookoka umehamishwa kutoka mautini kuja uzimani.
Uzimani.
Umetoka gizani uko nuruni.
Nuruni.
Sawa?
Mm.
Sasa uko nuruni ndio unaanza kujiona, ala, kumbe hata nguo zenyewe nilizovaa zina matope, sijui kuna hiki.
Mm.
Ndio kina hatua nyingine inaitwa ukombozi, kukombolewa. Ndio maana anasema na mtakatifu azidi kujitakasa.
Kujitakasa.
Sasa kama we ni mtakatifu, ukiokoka tu we ni mtakatifu. Sasa kwa nini we ni mtakatifu alafu uzidi kutakaswa? Why? Ni kwa sababu kweli ulipookoka umesamehewa dhambi zako zote, una bifu na Mungu. Lakini sawa, roho imeishapatana na Mungu. Sasa Mungu ndio anaanza nafsi, sasa ndio inayokombolewa. Nafsi yenyewe haiokoki, ila inafundishwa. Unaona, nafsi fundishwa.
Amen.
Yaani kuna vitu ulikuwa huvijui. Si ulikuwa kijijini, umekuja mjini, hujui hata jiko la gesi wanawashaje.
Mhm. Mhm.
Kaambia zima taa unapuliza. Sasa ndio unaanza kufundishwa hapa. Sawa, kuja mjini umekuja, lakini ustaarabu wa mjini ukoje?
Mhm.
Ukiwa umeokoka. Sasa shida ni kwamba mtu ameokoka, amehamishwa kutoka kwenye Uchaga, amekuja, ndio tunaitwa tumezaliwa mara ya pili, tumekuja kwenye ukoo wa Yesu.
Mhm.
Unaona? Sasa huku kuna ustaarabu wake, usituletee mila za Kichaga huku kwetu. Unaona kwamba sisi uwaga tunakuwa hivi.
Sisi tumezoea kufanyaga hivi. Mtu akikuudhi sisi tunafanya hivi. Ni nyinyi, lakini huku tunasema Mungu anasemaje. Ndio maana ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Huku ndio tunaanza sasa hayo mafundisho mtu hataelewa kwa siku moja kwamba afika ameokoka tayari anaona hiki ni hivi, hiki ni hivi. Sasa hayo mafundisho ndio yanaanza kukutakasa, kukuosha, kukutenga. Na usipotakaswa kile kitu kikiendelea kuwepo kitaendelea kukuletea madhara. Yaani kuna baraka za Mungu hutazipata kwa sababu ya hicho kitu. Ndio maana tunatakiwa tuendelee kutakaswa siku kwa siku. Ehe.
Missionary, nisaidie, nimeingilia kati, lakini kuna kitu umeongea kikanigusa. Nasema nimeingilia kati, nimekuta mmeshaendelea, lakini kuna kitu umezungumza kikanigusa, naomba unisaidie kwa faida yangu, lakini na wengine nadhani wana shida kama yangu.
Yeah.
Hapa katika Ufunuo mlango ule wa mwisho mstari wa 10 unasema hivi: akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Mstari wa 11, Ufunuo mlango wa mwisho 22 mstari wa 11, mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu, sina shida nayo. Mwenye uchafu nazidi kuwa mchafu, sina shida nayo. Alafu anaendelea anasema mwenye haki nazidi kufanya haki. Alafu kuna semicolon, na mtakatifu azidi kutakaswa. What is the difference between mwenye haki na mtakatifu?
Yeah.
Tofauti gani hapa anaposema mwenye haki nazidi kufanya haki? Najua kupitia kumwamini Yesu, kupitia Yesu kwenda pale msalabani, nikimwamini mimi na haki.
Yeah.
Haki inapatikana kupitia kumwamini Yesu na kitendo cha Yesu kwenda msalabani.
Yeah.
Nachoelewa kwa udogo wangu. Alafu hapa anasema na mtakatifu nazidi kutakaswa. Sawa kwamba mimi ni mtakatifu, lazima damu ya Yesu kila saa kila wakati initakase.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa. Lakini alipozungumza hapa kuna tofauti gani ya haya maneno mawili, mwenye haki na mtakatifu? Na ndio nilichotaka kitu kidogo tu.
Alipo na nashukuru kwamba kabla tujaingia kwenye mapenzi ya Mungu tulianza somo la mwenye haki. Maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na tukaona imani bila matendo imekufa. Unaona? Sasa mwenye haki ni yule ambaye anafanya vitu ambavyo Mungu anataka.
Amen.
Unaona? Unafanya vitu ambavyo Mungu anataka. Yaani unapofanya vitu ambavyo Mungu anataka ni mwenye haki. Sio dini yako inavyotaka. Sio jinsi unavyojisikia wewe. Ni jinsi ambavyo Mungu anataka. Alafu tunapozungumza mtakatifu ni mtu aliyetengwa maalum kwa kazi fulani. Unasikia anamwambia Yeremia, nilikutakasa tangu tumboni mwa mama yako. Kuna watu walitengwa wawe watumishi, wafanye biashara, wazunguke kote kote, watarudi hapa. Unaona? Yeremia akawa akijicheki anaona mimi sifai. Kuna watu naona ni walevi kule, lakini ni watumishi wa Mungu. Na ndio maana anasema na mtakatifu, mtu ambaye ametengwa maalum kwa ajili ya kazi fulani, azidi kujitakasa. Sio kwa sababu Mungu amekuchagua basi uishi jinsi unavyotaka, uwe na tabia unazotaka. Maana yake wewe ni mtakatifu kweli, Mungu amekutakasa, amekuchagua maalum kwa ajili ya kazi fulani. Unaona? Sasa kama amekuchagua maalum kwa ajili ya kazi fulani, utakaso ni muhimu.
Amen.
Ndio maana hata kama Mungu anakutumia kiasi gani, sawa, endelea kujitakasa.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Yeah.
Hapo kwenye kuendelea kujitakasa. Mimi swali langu ambalo linanipa tatizo sana kuhusu watumishi wa Mungu. Unakuta labda ni mtumishi ndio amepakwa mafuta sawa, lakini unakuta yule mtumishi labda yuko madhabahuni anapona labda dini ya mwenzake ama anasema mwenzake, yani live kabisa. Unakuta sasa roho za wale wengine ambazo zilizokuwepo pale za wachanga, unakuta zile roho zinakufa. Sio kusoma neno la Mungu. Maanake nimeona ili mtu kwenda kufunguliwa au kwenda hatua ni lazima kwanza mtumishi afundishe neno sana ili watu waweze kuelewa. Lakini sio unakuta pale madhabahuni sio neno, ila unakuta labda ni huyu amefanya hivi, yani vineno neno tu, vipasho vya watu wengine, kusema dini nyingine, kusema watumishi wengine.
Mipasho.
Sasa Sasa hivi yule mtumishi anapotoka pale, maanake ameua roho za watu wengi wanapotoka pale. Hajui kwamba anaua roho za watu wengi. Yeye anasema pale kwa sababu anaona labda mtu amepakwa mafuta ni mtumishi mkubwa hivyo. Lakini kuna roho nyingine ama kuna mwingine labda Mungu anamsemesha labda kupitia yeye. Sasa huyu hapa anapofanya sio vizuri. Au mwingine anatoka amekufa akasema ni kama ndo kanisa lenyewe ndo hivi vijembe au mapigano wenyewe kwa wenyewe, bana ngoja niondoke niende hivi. Hivi yule mtumishi anajielewa, alafu anaenda anaomba toba na rehema yeye binafsi. Je, anapoomba toba na rehema anakumbuka hizi roho nyingine huku kwamba wafundishe kuomba toba na rehema ili waingie kwenye uzima, au inakuwaje?
Unajua, ukiona mtu anakosea, yeye anaweza akawa anajiona hakosei na anaweza akajiona yuko okay. Unajua, mpaka ujione nina makosa ni mpaka Mungu amekufunulia.
Amen.
Ndio maana hata mtu anapokosea muombee tu rehema. Yule dada aliyetoka Uingereza kuna siku alituambia kitu kimoja, mimi niliwaza sana. Anasema alikuwa na jirani yake, jirani. Sasa yeye alikuwa anamuomba Mungu gari kila siku. Sasa akakuta jirani yake amenunua gari na ni mpagani, hajaokoka. Siku hiyo alijisikia vibaya sana. Sasa wakati yuko kwenye maombi, Mungu akamwambia shida, akasema Mungu, kwa nini hii jambo inakaa hivi? Na anaeleza matatizo mengi. Akasema shida yako na wivu. Sasa mimi nina wivu. Mungu akakliki tu data zake, ona si jinsi ulivyoona wivu kwa ajili ya Mungu. Tangu siku hiyo akaanza kutubu kwa ajili ya wivu. Watu wengi wana dhambi za siri. Si mtazamaji huku ndio anaona jamaa, lakini we mwenyewe hujioni kwa sababu ni kitu. Ndio maana Daudi kuna saa alikuwa anasema, Mungu, ninatubu hata dhambi za siri ambazo mimi mwenyewe sizijui. Ndio maana maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Usifikiri kwa sababu ni mtumishi wa Mungu anatumika, mapepo yanatoka, basi yuko perfect kwa kila kitu. Naye ana mapungufu. Wewe unapoona kwamba nakumbuka tulikuwa na mchungaji mmoja na tulikuwa kwenye timu ya maombi mara nyingi sana. Yule mchungaji alikuwa mzuri sana, lakini shida ilikuwa kwenye hekima. Kwa hiyo hitaji kubwa sana kama sisi waombaji tumuombee hekima. Kuna vitu alikuwa anavisema anakosa hekima. Ni sawa anachokiongea, lakini hana hekima jinsi ya kukipeleka mbele za watu. Kwa hiyo hitaji kubwa ambalo tulikuwa tunamwombea kila siku, Mungu msaidie mchungaji wetu awe na hekima. Unaona? Kwa hiyo wewe umejaliwa kuwa na macho ya kuona na vitu vingine Mungu anakufunulia kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini yeye kama yeye anaona tu. Na unajua wakati mwingine mamlaka au cheo kinakupa kiburi. Ni sawa sawa unakuta anasema wa baba ni kama wakoseage. Mama ndio wepesi wa tusamee basi baba. Akiona vipi vipi atatafuta kitenge akilete hapo. Lakini kwamba nisamehe au nini inakuwa ni ngumu. Sasa wewe unaelewa, kama ni mke sasa unaelewa, ukiona tu amejichekesha unajua yamekwisha, unaenda kumshukuru Mungu. Baba asante.
Amina.
Sasa na hata viongozi wetu, watumishi, ni vitu vya namna hiyo. Usije ukafikiri wewe unapomuona anakosea naye ndio anavyojiona. Yeye kwanza ndio kwanza, alafu sasa wapendwa walivyo mashabiki, chochote tu ni amen, yes baba, sema, waambie.
Wanamshangilia.
Lakini unakuta ni nje, kitu unakiongea nje kabisa ya mapenzi ya Mungu. Sasa ukiwa pale mbele, kwani kuna mtu anasema hakuna? Kila mtu atasema yes, lakini Mungu anaona. Hebu tupe amenaswa kidogo. Yeah. Kwa hiyo Daudi alikuwa mtu wa toba. Na kingine katika Daudi, hakuwa na aibu. Hakuwa na aibu. Hakuwa na aibu. Sema nitazinena shuhuda zako, sitaona aibu. Leta amenaswa. Yes.
Pia Paulo naye anasema sionei haya Injili, sionei haya Injili, maana ni uweza uletao wokovu. Naona. Kwa hiyo inapofika saa ya mapenzi ya Mungu usione aibu.
Kuna jambo lingine. Ni nini kilikuwa kimekuja? Huyo anaongea habari za mume wake. Inakuwaje? Inahusianaje na mambo ya shule? Nini kinaendelea? Uzito unatoka.
No, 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 no.
Wamesikia maisha, mitihani.
Mm. Hapana. Eh.
Ajisikie furaha tena kazini kama mwanzoni mlivyo.
Mm.
Ni nini kinaendelea?
Hiyo kazi hiyo. Hiyo kazi hiyo. Kila siku. Anafaulisha.
Ina
Anafaulisha.
anafanyaje
Anafaulisha.
yeye? Watoto wanafaulu sana.
Hatutaki hilo swala.
Nani ambaye hataki sasa?
Hata sisi walimu wengine pia.
Walimu. Na huyo sasa wa jamaa wa mtaani
Wote pia.
yeye anahusikaje na mambo ya shule?
Hiyo kazi hatutaki. Hataki udada afanye kazi. Hataki udada afanye kazi.
Kwa hiyo wa mtaani wameungana na walimu
Ndio.
ili asifundishe vizuri. Sasa huo uzito umeingiaje kwa? Hiyo hali ya uzito anayojisikia akiwa shuleni
Hapana, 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 hapana.
imeingiaje kwa? Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mlitumia mlango gani mpaka kuingia? Sikuwa mchapakazi mzuri sana. Mlifanyaje mpaka mkaingia?
Hicho kiti chake hicho.
Kiti anachokalia hapo shuleni mliweka nini? Mliweka nini kwenye kiti? Mliweka nini kwenye kiti? Ondoa hiyo si
Dawa, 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 dawa.
dawa ili
Asiweze kitu huyu.
akili isizi tu akiingia na samanda na mimi leo ninaenda kwenye hicho hicho kiti hapo hapo anapokaa, na mimi ninaweka dawa. Naijua ni dawa gani? Inaitwa damu ya Yesu.
No.
Yes, ni damu ya Yesu. Naipaka hapo hapo anapokaa kwa damu ya Yesu. Narejesha nguvu zake, narejesha nguvu zake. Yes, check.
Kila siku tu.
Nini?
Ashukagi daraja. Kwa nini sisi tunapambana hivi?
Niko.
Ashuki daraja huyu. Hapana, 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 yes.
Mlitaka ashuke daraja. Ona hiyo damu ya Yesu.
No, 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 no.
Ona hiyo damu ya Yesu inapita kila mahali, kwenye mikono, kwenye kiti. Nguvu za Mungu zipite. Namvalisha utayari miguuni mwake tuupatao kwa injili ya amani, kwa jina la Yesu. Utayari, utayari wa kufundisha kwa damu ya mwana kondoo. Mesepeteniza manda.
Yani nimewazingira, nimewazingira, nimewazingira
Kuhusu uchumi umefanyaje? Kuhusu uchumi
kila kitu. Yani hawa makia giza nene sana.
Umewekea giza.
Giza nene.
Mbona unasonga mbele?
Giza nene huyo, kuombaomba tu kidogo.
Sasa nataka aombe sana. Aombe sana. Na hilo giza liwe nuru.
Hamna.
Saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo giza lililotanda juu ya familia, nasema iwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ribo sata cheki. Wanaachiwa. Wanaachiwa.
Hallelujah.
Amen.
Huyu alikuja na shida moja kwamba anasikia uzito kazini, yaani tofauti anavyojiona jinsi alivyokuwa spidi, mwalimu anasaishia watoto vizuri, anaweka kila kitu sawa sawa, lakini akawa anapata uzito, yaani ile hali imebadilika kabisa jinsi alivyokuwa sharp. Akasema lazima nikafanya check up.
Mm.
Kuna wengi wanajipa tu sababu tu ingi, labda siku hizi nachoka sana, labda nini na nini. Ndio maana tunaanzisha spiritual hospital, hospitali ambao ukijisikia vitu vya namna hiyo, ukiona umepambana navyo havifiki, bado vinaendelea, unaenda hospitalini kwa ajili ya check up ya kiroho.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Kwa hiyo alipokuja check up ndio mambo yakaanza. Kwanza aliota ndoto. Kinachokufanya uje check up mara ya kwanza, si hata ukienda kwa daktari hufiki usemi daktari ninaumwa nini?
Mm.
Unafika sasa ninajisikia kichefuchefu, ninajisikia hivi na hivi.
Mm. Mm.
Sasa mimi swali langu mara nyingi huwa nauliza, umeota nini? Kwenye hospitali ya kiroho hicho kwetu ni cha muhimu sana, maana Mungu anaongea na kila mtu.
Amen. Na kama hujaota mtumishi unafanyaje?
Sasa kama hujaota
Na unajisikia vibaya.
ndio kosa la kwanza. Kwa nini huoti?
Kwa hiyo uombewe.
Na mwingine unaweza ukasikia anasema ninaota lakini nasahau.
Na sawa.
Tutaanza kudili. Na wakati mwingine naweza tukaomba na hizo ndoto zilizofutwa zirudishwe.
Mm.
Tukimkamata huyo aliyezifuta anarudisha.
Mm.
Lakini utasikia tumemaliza kuomba tu, ameanza kusema mtumishi, tena nimekumbuka niliota hiki, niliota hiki, lakini alipokuja hakumbuki chochote.
Amen. Mm.
Kwa hiyo huo nao ni ugonjwa, unaona, na huoti kabisa nao ni ugonjwa mwingine.
Mm.
Maana kwa nini Mungu hasemi na?
Mm.
Ingawa linakuja somo la kuisikia sauti ya Mungu. Sio lazima kwa njia ya ndoto tu, kuna namna nyingine unaweza ukawa unapewa taarifa, lakini hakikisha una mawasiliano na Mungu wako kama umeokoka.
Amina. Mm. Na Mungu. Amina. Mm.
Maana anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Sasa kama huisikii sauti ya Mungu, wewe ni mbuzi.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima ujihoji. Nenda tu kwa Mungu, hata funga siku 7, sema huu mfungo ni wa kuisikia sauti ya Mungu, uone kama hatasema.
Amen.
Kwa lazima tuwaambie watu ukweli, wasisubiri kila kitu watamkiwe, nionekanie.
Mm. Mm.
Uonekaniwe wewe huna macho, Ona mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa huyu alikuwa ndoto aliota yupo kwenye kikao na walimu wenzake, alafu na jirani jirani fulani naye yupo kwenye kikao, wanajadili vitu, alafu mara mfuko wake wa pochi ikawa inaibiwa. Kati inaibiwa, alafu akashtuka, ni nini kinaendelea? Hiyo ndoto ikamsumbua, haelewi maana yake nini, kwa nini majirani waje? Sasa ndio tumeyasikia hapa kwamba huyu anatuzidi, spidi yake sio ya kawaida. Ana bidii, darasa lake linafanya vizuri, sifa ziko hapa.
Mm. Mm.
Sasa hawa wengine hawakufurahia hilo jambo, ikabidi waweke kitu kwenye kiti. Tangu amekaa hapo anajishangaa, ni usingizi, ni uvivu. Hata kama mkuu wa shule yuko hapo, hatakupenda tena. Unasema hawa kibali changu kinaondoka, kumbe ni ile dawa uliyokalia. Kwa hiyo kuna namna ambayo watu wanaweza wakakuchafua au wakakuondolea ile neema ulionayo.
Mm. Mm.
Unaanza kusemwa vibaya, mara mchelewaji, huwai.
Mm.
Yaani unakuta tu umeanza kuwa na visifa ambavyo sio vya kwako. Sasa kumbe wametengeneza kitu cha namna hiyo. Sasa wakasema tumeweka hiyo dawa asiwaze kitu ya. Alafu pia kwenye uchumi wao tulimuona na jirani pale, wote kwenye ulimwengu wa roho ni Mungu aliwaweka pamoja kwamba hawa ndio wanao tutesa, wanaoleta shida. Huyu jirani kumbe kulikuwa na shida imetokea kati yake na huyu naye ndio anasababisha hali ya uchumi inakuwa kama ilivyokuwa. Kwa hiyo Mungu huwa anatufunulia vitu namna hii, sio kwamba sasa tuwachukie hawa. Anakuambia tatizo limeanzia wapi ili upate kulishughulikia. Kama Wameleta dawa, haribu zile nguvu za dawa yao. Alafu bado naambia hai, wanashangaa bado una bidii, bado hulali usingizi. Wanarudi kwa mganga wao, imekuwaje? Sio ninajua kitu mlionifanyia, nitawaonyesha. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni pepo wabaya wakuu wa giza. Falme.
Mtumishi, na swali hapo. Neno la Mungu linasema kwamba nuru na giza haviwezi kuchangamana, lakini tumeona hapo kwamba giza amekewa giza na yeye ameshakuwa nuru, anaomba.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini giza likae ndani yangu na wakati mimi ni nuru? Kwani vichangamane na mimi?
Ndio hapo pa kujiuliza. We giza umetoka, umefika, una switch on, unashangaa giza liondoka. Utasema nini? Utasema giza lina nguvu au utasema balbu ina shida? Kwa hiyo unaanza kuchokonoa kwamba ni TANESCO amekata au ni nini? Unaona? Huwezi kusema mwanga wa leo umeshindwa kuiondoa giza. No, lazima kuna shida. Kwa hiyo ndio maana unaingia kwenye rehema. Sawa. Kwa nini hili giza linitawala kiasi hiki? Ndipo Mungu anaanza kusema na wewe. Kuna vitu ataanza kukufunulia kwamba kuna mahali hapa, na bahati nzuri wakati tunaongea kuna vitu Mungu alimfunulia kabisa. Kuna shida ambayo ilikuwepo katikati yao, kati yake na mume wake. Unaona? Giza limeingia, wamepata nafasi, wakafanya vitu vyao, lakini kumbe kuna sababu, kulikuwa na shoti. Ile taa ilikuwa na tatizo, ndio maana haiwaki.
Na ni kwa nini mtumishi, kwa mfano sisi wapendwa ama watu waliookoka, unakuta ni kitu kadogo tu kanaweza kakamkaribisha shetani akaingia ndani yako.
Yeah.
Ni sababu ni nini? Kwa sababu unakuta hasira, na tuliambiwa kuwa na kitu kwa kiasi. Sasa si ndio nimekuwa na hasira kidogo, sijakuwa nayo sana, pepo ameingia ndani yangu. Nimefika mtoto labda ameniuzi kidogo, nimepanic kidogo kwa ajili ni mtoto amenikosea, pepo ameingia ndani yangu.
Kidogo.
Ni kwa nini yani kidogo tu unakuta huyo pepo sasa kunakuwa na shida gani hapo yani mpaka huyo pepo?
Kitu cha kwanza, Biblia inasemaje? Pepo amtokapo mtu huenda huko na huko, anapambana we, alafu anatafuta wenzake saba, kwamba jamani, nimetolewa kibabe kule, hebu twende.
Mm. Mm. Mm.
Alafu anafika, anakucheki kwa mbali, anasema ile nyumba inakuwaje?
Kama imefagiliwa.
Imefagiliwa safi.
Mm.
Sawa, ndizo anazozitafuta sana, zile zilizofagiliwa na safi.
Mm. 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 Mm.
Huko ndiko anataka aingie. Anasema akifika hapo sasa, wewe kwenye ulimwengu wa roho, unajua anachokifanya, anaanza kutafuta mlango wa kuingilia. Anajua wewe udhaifu wako ni upi, huwa vitu gani vina kulipuaga haraka haraka. Akijua ni hasira, ndugu, umefika tu, jirani amemwaga maji, ya, amepiga katoto, yani unakuta vinakuja vitu dabo dabo tu pa, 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 ili ukasirike.
Mm.
Biblia haikatazi kuwa na hasira, ila maana hasira si ni hisia ambazo Mungu ameziweka kwenye mwili wetu.
Mm. Mm.
Hasira ni Mungu ameiweka, lakini anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Tende dhambi. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kinachompa uhalali Ibilisi ni ile dhambi. Unaona? Nzi ukiona wanazunguka kwa wingi hapa, ujue kuna uchafu.
Uchafu. Mm.
Kwa hiyo pepo anachojitahidi akutendeshe dhambi.
Mm. Mm.
Unaona? Ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiepuke sana, kwamba hiki kisinisababishe nitoke nje ya mapenzi ya Mungu. Unaona? Anaposema kiasi, sio dhambi kiasi. Kiasi ile kwenye matunda ya Roho Mtakatifu, kuna upole kiasi.
Mm.
Sasa wengi wanaunganishaga, wanasema upole kiasi. Hakusema upole kiasi. Alisema upole inajitegemea, kiasi inajitegemea. Kwa Kiingereza inaeleweka vizuri, ni self control, uwezo wa kujizuia. Hata ukikasirika unatabasamu. Sio kwamba hujakasirika, imekuudhi, imekupata, lakini unaimeza.
Unaimeza. Hilo tunda ndilo la kuliomba. Kama unaona kwamba kuna mambo nayafanya kwa sababu tu ya hisia zako, omba tunda la kiasi. Mwambie Mungu, ninaomba uwezo wa kujizuia kutofanya jambo. Wakati mwingine kuna kitu nataka useme, unasikia tulia tu. Hilo ndio kazi yake. Ni tunda la muhimu sana kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Yeah. Sasa tutaendelea na somo letu la leo juu ya, ni sehemu mojawapo ya, lakini leo nimeipa title ya sifa za mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Sifa mojawapo ambayo niliikuta kwa Daudi ni kwamba hakuwa na roho ya kulipa kisasi. Unajua kwenye maisha tulionayo tunafanyiwa vitu vingi sana. Sasa wengi wanayo roho ya kulipa kisasi, lakini Daudi hakuwa na hiyo roho. Kwa hiyo ndio maana tunaona alifanya mapenzi ya Mungu. Roho ya tunaposema kulipa kisasi ni kumrudishia uovu mtu aliyekutendea uovu. Mtaani wanasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Yaani mtu kakufanyia ubaya, au mwingine anasema ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Nilipoenda Kenya wanasema mbaya mbaya. Unaona? Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ni dunia ndio inavyosema. Unaona? Na pia kwenye Agano la Kale ndio ilivyokuwa. Lakini hili agano letu la rehema na neema limetofautisha sana. Linafundisha kitu cha tofauti. Na kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa moyo wa Mungu, pamoja na kwamba alikuwa agano la kale, lakini alivifanya vitu vya agano jipya. Ndio unasikia kesho tutafikiri tutaongea kwa nini Daudi aitwe, Yesu aitwe mwana wa Daudi. Unaona? Kwa nini aitwe mwana wa Daudi? Na ulisikia hata yule kipofu aliposema uturehemu mwana wa Daudi. Ndugu, alisimamisha msafara wote. Sasa unasema hii sifa gani ya Yesu ambayo ilimgusa kiasi hicho? Unajua kuna wakati mwingine ukiwa na mahitaji unatakiwa umtaje Mungu kwa jina lake. Usiana majina mengi. Kapenda kale ka wimbo ka majina yote mazuri ni. Sasa ukiwa kwenye vita huwezi kuita mwana kondoo ameshinda. Pale unamuita kama simba wa kabila la Yuda, njoo saa hii. Unaona, ukiwa kwenye rehema, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo majina yake au Bwana wa majeshi. Saa hiyo unaona kabisa umezingirwa kila mahali. Kwa hiyo jua majina ya Mungu yatakusaidia wakati unaomba utaje jina gani. Sasa hiyo tutaiangalia kesho, Yesu kama mwana wa Daudi. Lakini leo tunamuona jinsi ambavyo roho ya kisasi haikuwa kwa Daudi. Mithali 20:22. Kwanza, kwa nini Mithali 20:22 tunaona neno la Mungu linasemaje? Yeah. Mm-hmm.
Usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana, naye atakuokoa.
Yeah. Yes. Yeah.
23.
Unaona eh? Hebu rudia.
Mithali 20:22. Usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana, naye atakuokoa.
Unaona eh? Kwa hiyo usiseme kwamba nitalipa kisasi, nitalipa mabaya. Nimesema kisasi ni kumrudishia mtu uovu aliyokutendea uovu. Ndio maana kuna maombi mabaya ambayo yanafanyika. Hata mimi nimewahi kuomba Lakini kadiri ninavyozidi kuwa mtakatifu, nazidi kujitakasa.
Mm. Mm.
Mtu anayeomba hivyo sio kwamba inawezekana ni kutojua.
Mm.
Unaona, kadiri tunavyofundisha na unaielewa kweli, unajitakasa, unatubu, maanake unageuka, uendelei tena kuomba maombi ya namna hiyo.
Mm. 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 Amen. Amen.
Kuna watu wanarudisha pressure.
Mm.
Aliniletea pressure, namrudishia pressure.
Mm.
Alifanya hiki, namrudishia yeye. Sasa hivi huwa najitahidi kwenye maombi na ili nikatupe ni vitupe baharini kuliko kumrudishia mtu.
Mm. Amen.
Hivi nikimkuta mtu ana pressure, yes, nimemrudishia ni mimi.
Amen. Mm. Mm.
Ndio maana anasema mabaya ni Mungu, Mungu mwenyewe anaweza.
Mwenyewe. Mm.
Au unaweza ukawa mtu kakufanyia kitu fulani. Nakumbuka nilikuwa na muombea dada mmoja, nyota yake ilikuwa imeshikiliwa na boyfriend wa zamani. Sasa akawa ana tuazi kubwa. Sasa wakati tunaomba naye ikatokea yule akafa na huyo akawa amefunguliwa.
Mm.
Lakini sikusema uwa kule. Sasa Mungu ndiye anayejua jinsi ya kulipa kisasi, sio wewe ndio uanze kutoa hukumu.
Mm.
Anasema ile ile hukumu unayopima ndio na wewe itafanyika kwako.
Utapimiwa. Amen.
Kwa hiyo sisi hatujaambiwa hiyo kazi ya kurudisha maovu kwa maovu. Unaona? Maana Mungu hapendi watu waangamie, anapenda watu waokolewe. Sasa hebu uwe na moyo wa Mungu, anza kuomba rehema kwa ajili ya watu kama hao.
Amen.
Waebrania 10:30.
Amen.
Waebrania 10:30 anasema hivi,
Anasema, maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Amen.
unaona? Kwa hiyo kupatiliza kisasi ni juu yangu. Kwa hiyo kuna watu wanaingilia kazi ya Mungu
Mm-hmm.
kwa kuwalipiza kisasi watu. Sasa hiyo ni hatari sana. Sasa turudi kwa Daudi, tuone kitu alichokifanya. Samueli wa kwanza, wa pili, tuone Daudi alichokifanya kwa Sauli.
Mm.
Samueli wa kwanza 18. Unajua somo ni juu ya sifa za mtu anayefanya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Mtu ana mahasira yake, anatoka nje ya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Sasa ni lazima tuangalie mapenzi ya Mungu.
Mm.
Nilisema yana gharama zake, sio kwamba kila wakati yanafurahisha.
Mm. Mm.
Ilimgharimu Yesu kuyafanya mapenzi ya Mungu mpaka akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Mm. Okay.
Na tukasema kwa nini? Yesu alikuwa amevaa mwili kama binadamu yeyote, naye alikuwa anasikia maumivu, naye alikuwa anasikia hofu, kila kitu.
Mm.
Kama ni kulia, naye aliwahi lia, si ndio?
Mm.
Kuchoka, naye aliwahi choka.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa binadamu, lakini pamoja na hali zote hizo alitakiwa yafanye mapenzi ya Mungu. Tukisoma hiyo Samueli wa kwanza 18 inasema hivi. Samueli wa kwanza 18 ukiangalia mstari wa 6 anasema, hata ikawa alipokuwa akienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu zake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo Hata isipokuwa ni ufalme. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Unaona sifa za Daudi zilipoanza. Umemwona mwenzako amefanya kitu vizuri, unaanza kuchukia. Na ndicho kinachotutesa ndani ya kanisa. Watu wanachukia. Na ndicho ambacho hata Yesu alipambana nacho kwa Mafarisayo. Farisayo sio kwamba walikuwa wanaona Yesu amekosea. Kwa nini hatuzidi? Kwa nini afanye vizuri kuliko mimi? Sasa hivyo vitu vinaanza mnaanza kufanyiana visasi. Ndicho kilichoanza. Lakini ona kitu ambacho Daudi alikifanya. Samueli wa kwanza 24:4. Unapokutana na vitu kama vipo, na visema sio kwamba utakutana. Yesu alikutana navyo, na siku tunazoendelea usije ukafikiri unafanya kitu kizuri kila mtu akafurahia. 24:4 anasema hivi, nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini moyo wa Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Unaona? Hapa ni Daudi alikuwa amemkamata Sauli. Yani Sauli anamuinda, lakini akaingia kwenye 18 za Daudi. Wenzake wakasema ni Bwana, wewe maliza tu. Lakini ile amekata tu nguo akasikia moyo na mchoma. Yani akasikia kumhurumia yule mtu. Unaona? Yeah. Akasikia kumhurumia yule mtu. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Bwana asifiwe. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukapata fursa kabisa ya kulipa kisasi. Biblia inatuambiaje? Usifanye vitu vya namna hiyo. Samee adui yako, mfanye nini? Mpe soda. Mathayo 5:44 anasema waombeeni adui zenu wala msiwalaani. Usilipe ovu kwa ovu. Na ukisoma Mathayo 6:15 anatuambia habari za juu ya kusamehe. Huu ndio ustaarabu wa watu wanaoenda mbinguni, na mtakatifu azidi kujitakasa. Kiu tulio nayo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Usiende kimazoea, fanya mapenzi ya Mungu. Watu wengi wanafanya vitu kwa sababu wamezoea. Kwenye ukoo wao walikuwa wakifanya hivyo, ndivyo walivyo. Yaani kama kuna kitu unatakiwa kukifanya, toka kwenye ukawaida wako, ingia kwenye mapenzi ya Mungu. Wengi ni watumishi wakubwa wa Mungu, wengi wanabidii sana kwenye mambo ya Mungu, lakini siku ile watakataliwa. Atakaposema ondokeni kwangu, hamkuyafanya mapenzi yangu. Mungu atusaidie sana tuyafanye mapenzi yake. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Kwako kuna kila kitu Yesu. Tumeamua kukufuata. Kuna gharama, tunakutana na mengi, lakini neno lako linatuambia ni vizuri tutembee kwenye mapenzi yako. Naomba kwa ajili ya kila aliyesikia neno hili Bwana, ukafungue ufahamu wake na kumbadilisha kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ulikuwa na mishonari wako Asajile Masika. Tuko hapa jengo la Uchumi House ndani ya jiji la Arusha. Kama unahitaji tuonane moja kwa moja, unakaribishwa hapa barabara ya Uhuru Road, ghorofa hili chini kuna Voda Shop, na ukipanda juu kabisa ghorofani utanikuta.
Niko na watumishi wenzangu, tutakuhudumia kwa utukufu wa Mungu. Barikiwe na Bwana. Au kwa simu namba ni 0743 60 58 79. Mbarikiwe wote mnaonipigia simu. Hata kama unanikosa kosa, andika message, naendelea kupiga na mimi nitakupigia. Kuna watu toka Canada, Marekani, China wananipigia, Afrika Kusini tunawasiliana. Mungu awabariki sana, hata hapa Tanzania. Kwa njia hiyo wengi wamefunguliwa na kuuona uso wa Bwana. Barikiwe na Bwana. Hey.